Nikashuka kule chini nikakuta amejining'iniza. Naitwa Amina Ramsilanda, mke halali wa marehemu. Niliamka asubuhi saa 11:30 nikaamka kufua. Nikafua nikamaliza saa 12:30 saa 12 kamili nikawaandaa watoto. Saa 12:30 nikawa nawapeleka. Narudi nyumbani nikakuta mlango wa ndani kubwa na kule chini uko wazi. Nikaingia ndani kubwa nikakuta hayupo. Nikashuka kule chini nikakuta amejining'iniza. Hajaacha ujumbe wote.
Kwa majina naitwa Festo Richard Mwailanga, ni muhasibu wa tawi la Simba Wekundu wa Boda Jeuri ya Pesa Tunduma, ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa katika familia yetu ya wanasimba, hususan kwenye tawi letu. Alikuwa ni mtu mmoja ambaye anapenda ushauri, anasikiliza ushauri. Kwa yote ya yote yaliyotokea, tunajisikia vibaya kwa sababu tumesikia ni ghafla kumpoteza mwenzetu. Bora angeumwa tungejua jinsi ya kumsaidia mwenzetu. Sasa kwa sababu ya maamuzi yaliyotokea, sisi wote tunabaki na viulizo. Anayejua ni mlengwa na Mungu aliye juu mbinguni. Sisi kama kwa mwenzetu Alex Mbugi, tulikuwa na mipango mengi ya kuendeleza tawi letu. Katika mipango hiyo, Alex nadhani alikuwa ni kipaumbele katika mipango hiyo ya kwetu ya kuliendeleza tawi letu na kuisapoti Simba popote takapokuwepo. Sisi ni mashabiki wa Simba, lakini sisi ni ndugu. Yaani ndugu sawa na kusema ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Imetuuma sana kwa kuondokewa na Alex ambaye alikuwa ni nguzo. Hadi tunapoongelea hivi tulikuwa na michango yetu baadhi ambayo Alex alishaikamilisha muda mrefu. Kwa hiyo kitu chenyewe kinatuuma hadi muda huu. Ndiyo. Hapana, mimi ninavyojua maamuzi ya upande wa kuhusu klabu yetu yanabaki kwenye klabu yetu. Na saa hizi ukizingatia tuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo hamna mtu yoyote yule ambaye anaweza kuchukulia maamuzi ya klabu yetu akajifanyia vitu ambavyo vinakuwa kwenye kifamilia, yani vinakuwa kwenye maisha yake binafsi. Sisi tunachokiomba kwa Mungu, marehemu ndo anayojua. Sisi hatuwezi kujua, sisi na sisi tumesikia, ila marehemu ndo anabaki na siri yake yeye mwenyewe. Hamna mtu mwingine anayeweza kuiongelea siri ya marehemu, kwa nini amefanya hivi, ila cha kuomba na kukemea kwa vijana wenzetu wote, huyu alikuwa ni kijana. Tujitahidi kidogo kuwa unakaa na wenzio, unaweza ukapata ushauri moja mbili tatu. Kuna swala lenye linakuwa linakutatiza, unaweza ukakaa na wenzio wakakupa ushauri mzuri tu ambao unaweza kukusaidia hata kesho, na wengine ukawasaidia pia. Kwa hilo siwezi kulizungumzia sana kufatana, nimesema hiki ni kipindi cha mapumziko. Kwa mtu yoyote yule hawezi kujichukulia hatua kusema eti kwa sababu ni timu, hapana. Ile yenyewe tunasemaga labda ni timu, ni leo tunacheza, labda ni mtani, mtu tumefungwa. Ile tunaweza tukamzungumzia kusema ameamua kufanya hivi kwa sababu ya matokeo. Lakini kwa hiyo ilitokea kwa mwenzetu hatuwezi kusema ni Simba. Ndiyo. Sisi matukio haya tunayalaani kwa nguvu, na yake ni matukio ambayo hayapendezi kwa jamii. Jamii inatakiwa iwe salama. Wewe ndio maana tumesema unapopatwa na jambo lolote lile, inatakiwa uwe unaungana hata na wenzio ili kupata ushauri.
Ili kupata ushauri, unaweza kupata ushauri mzuri ukaufanyia kazi. Kwa sisi kama mashabiki wa Simba, kwa hili tunalikemea kwa nguvu. Hatuzani kama kuna kitu tena kitarudia kingine kama hiki kilichotokea kwa ndugu yetu. Tunalilaani kabisa. Na kulilani kwenyewe ndio maana tunasema sisi kama mashabiki wa Simba pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Simba, kwa hili ni pigo kubwa ambalo nao hatukutarajia kama mwenzetu ataondoka leo.
Kwa jina naitwa Mazo Solo, ndo mwenyekiti wa mtaa katika mtaa wa Jakaya. Ilikuwa ni jana asubuhi, ikiwa naelekea kazini, nikakutana na kijana mmoja akasema, ndugu yangu, nimekuta wananchi wanakimbizana huko, inaonekana kuna kijana mmoja amejinyonga. Nikaenda kaja kufika mida ya saa 9 nikawa napigia na mwananchi kwamba yule jamaa anaonekana kweli amefariki aliyejinyonga. Amekimbizwa kwenye hospitali ya Efa, lakini baada ya hapo inaonekana hali yake ikawa bado mbaya na kuaga dunia. Lakini baada ya hapo ikawa mida ya saa 10 nilikuwa nampigia balozi wangu kujua hali ya mgonjwa inaendeleaje aliyejinyonga. Lakini baada ya hapo naye akasikia kwamba bwana yule mtu kwa kweli ameaga dunia. Kwa kweli baada ya kusikia hayo katika jamii yangu naishi nayo, hili swala tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Ni swala ambalo limetuhuzunisha sana. Kwa kweli ndugu zangu, hakuna na hatuna namna, kwa sababu tukisema ni mipango ya Mungu, hili kwa kweli sio mipango ya Mungu. Basi tumwachie Mungu, Mungu wa rehema ambaye anaweza yote. Kwa hili hakuna namna, basi nayo ni siku, nayo ni majapo ya kifo. Kwa kweli ndugu zangu, kwa swala kama hili linaleta masikitiko makubwa sana. Tunaombeni sana ndugu wananchi kwa hili ambalo limejitokeza, hatujalipenda. Na wasi sana ndugu zangu wananchi, ukizingatia ni Watanzania kiujumla, matukio kama haya ndugu zangu haileti afya. Bora mtu atangeumwa sema afadhali, lakini kwa matukio ya kujinyonga ndugu zangu, hapana, hatujalizika nayo. Ni kweli juzi kati hapa mchungaji naye pale mtaa Makambini amejinyonga, hakuna tofauti na hili. Lakini ndugu zangu, ambacho mimi nawasihi wachungaji, ukizingatia wananchi kiujumla, tuzidi kuomba. Hili nadhani ni pepo ambalo limetukuta kwa sasa, hakuna namna, tuzidi kuombeana, tumuombe Mungu ndo atakayeweza yote haya. Sisi binadamu hatuwezi, labda tukumtegemea Mungu ndo anaweza kujibia haya ambayo yanatokea kwa sasa.
Yametupata mauti. Kijana wetu alikuwa ni mdogo sana, kijana wetu tulikuwa tunashirikiana naye sana, lakini alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kujua. Niombe kwa fursa hii niliyopata, tusiwe na maneno mengi ya kuzungumza, manake mtu mwingine anabuni na kubuni jambo la kusema. Tumwachie Mungu ambaye ndio muweza wa yote, anayetujua sisi siku na dakika zetu na yote ambayo yanaweza akatupata. Lakini zaidi ya yote ni wape pole wafiwa, hasa mama mjane na ndugu na familia, kumpoteza kijana ambaye hajaumwa hata kidogo, lakini mauti tunajua ni pengo kubwa sana. Nina taarifa ya kwamba mama ulikuwa unapeleka wanafunzi shuleni, lakini unaporudi ukakuta baba hayupo. Mungu akutie nguvu, akufunge katika hiki kipindi kigumu unachopitia. Mimi niseme ndugu waombolezaji, sitakuwa na maneno mengi sana. Zaidi ya yote tuungane na ndugu yetu kwenda kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Mimi kama diwani mstaafu nilikuwa natambua mchango wa huyu kijana. Kwa kweli ni pengo kubwa, ni kati ya vijana ambao walikuwa wachapakazi. Tukisema tuna jambo, haishiwi hata kuzungumza jambo kwa maana ya kuchangia maendeleo. Ndugu zangu, ni wasi katika kipindi hiki tuendelee kumwombea Mungu. Japo mchungaji amesema hatuwezi tukaomba yale aliyoyafunga yeye mwenyewe, lakini kama tuliishi na mtu vizuri, lazima tuseme kwa uzuri. Tungeishi kwa ubaya, tungesema kwa ubaya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, Mungu awabariki. Nikushukuru sana balozi kwa michango yako tangu jana, lakini nikushukuru na wewe mwenyekiti, niwashukuru na wote waombolezaji, hasa wanasimba. Mungu awabariki sana kupotelewa na ndugu yenu au jembe lenu. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Julius William Mvirenga. Wengi wanapenda kuniita sauti ya zege, lakini wengine wanasema sauti iliyo nyikani.
Maanake anatengeneza njia ya Bwana ili watumishi wapite. Asanteni sana.